Leo ni tarehe 30 mwezi wa 3 2024. Hapa niko mtaa wa Fipa, kata ya Kitongoni. Hii ni halmashauri ya manispaa ya Kigoma maarufu Ujiji. Nimepita hapa baada ya kupata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba ziko nyumba zingine zimedondoka, zingine ziko hatarini kudondoka, kwamba yako maji yamesambaa kwenye hili eneo ambalo haikuzoeleka kuonekana maji yanasambaa kwenye eneo kama hili. Na hii sasa wanazungumza kwamba miaka 14 iliyopita iliwahi kutokea pia vitu kama hivi. Sasa miaka 14 mpaka leo ni muda. Kwa hiyo wananchi wangu walikuwa wameshakaa, wamejisahau kujua kama kunaweza kujitokeza tena, na wamejenga nyumba zinaonekana hapa. Ziko nyumba zilizojengwa kwa matofali ya kuchoma, lakini ziko nyumba za miti zimekandikwa na udongo, na ziko nyumba za bloku zimejengwa hapa. Na wako wakazi wanaishi kwenye ile eneo. Ni mtaa ambapo nimeona nyumba, ukiweza kuhesabu zinaweza zikakaribia karibu nyumba 8 10 hivi hapa, ambazo zingine tunaona kina mama wameelemewa na maji yameingia mpaka ndani. Sasa rai yangu mimi, tabia ya maji na mabadiliko ya tabia ya nchi mwaka huu 2023/24, ambapo mvua zimeanza kunyesha tangu mwaka jana kuja mwaka huu. Kwa mwaka wa serikali tunasema 23/24. Na tumetoa tahadhari kwa wananchi wote ambao wako kwenye mabonde, wale wako karibu na mito, wanaolima na wanaofanya shughuli zingine zozote, wachukue tahadhari kwa sababu mwaka huu mvua ni nyingi sana. Na hii nitoe rai kwa wananchi wote wilaya hii ya Kigoma yenye kata 35, halmashauri mbili, kwa maana halmashauri ya manispaa hapa kata 19 na halmashauri ya Kigoma kata 16. Huku kote katika majimbo yote mawili na tarafa 5 hapa. Wananchi wangu wote kwenye maeneo haya, na hapa ni mitaa 68 ipo hapa, na kwingine ni vijiji 46 na vitongoji 279. Niwaombe wananchi tuchukue tahadhari. Mvua hizi ndio kwanza zimeanza, na Kigoma mnafahamu namna jinsi ilivyo. Msidhani kama mwezi huu tunaenda mwezi wa 4 basi mvua zimekwisha. La hasha. Ni vizuri tukachukua tahadhari kwa hizi nyumba ambazo tayari tunaziona zimedondoka na zingine zinakaribia kudondoka. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wananchi wenye nia njema na wananchi wenzetu wachukue nafasi ya kuwasitiri wenzetu hawa, kwa sababu nyumba hizi mkiendelea kubaki humo ni kweli zitadondoka na zitawadondokea. Kwa hiyo ninawaomba sana sana, mchukue tahadhari hiyo kubwa. Na mheshimiwa diwani hapa angekwepo Imidi, lakini ana dharura, anamaliza msiba wa mama mkwe wake huko Dar es Salaam, na pia anawapa pole sana kwa hili ambalo limejitokeza. Mheshimiwa mbunge pia Kirumbe Ng'enda ana jukumu lingine lile kule, lakini pia atapata nafasi ya kufika, lakini ameniomba pia nitoe salamu za pole sana, ila tuchukue tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi nyinyi mlioko hapa tuanze kuchukua tahadhari kubwa, tuanze kujihami, kwa sababu tuna watoto, tuna wazee vikongwe, ili pale ambapo unaweza kwenda kujistiri eneo lingine ujistiri. Na mimi nitatuma timu yangu, watu wa mazingira watafika hapa kuja kuona nini kimejiri kupelekea maji haya yakasambaa kwenye hili eneo, ili tupate chanzo chake. Kama tunaweza kuchepusha maji baadaye tuone namna nzuri, ama tahadhari iendelee kuchukuliwa tuone inawezekana tukapata suluhisho ya kudumu, isije ikawa leo kesho mtu unarudi tena hapa hapa ukidhani kwamba kuko salama. Na hapa nyuma yangu ni uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira hapa wa shule ya msingi hapa Kitongoni, na shule hii pia imeanza kunyemelewa na maji, na tumeiona na tunaona namna nzuri ambayo tunaendelea kuchukua tahadhari, na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa na pia namuelekeza achukue tahadhari sana, isitokee madarasa yale yakaanza kudondoka yakaathiri watoto wakati wanasoma pale. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua tahadhari shule ya jirani, kwa sababu shule ziko nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukapeleka shule ya jirani au tukaangalia mpango wa muda mfupi wa kuwanusuru watoto ambao wako kwenye hili eneo, kwa sababu yote haya ni ya kwetu, wananchi ni wa kwetu, lakini miundombinu ya serikali ni ya kwetu. Tunapaswa kuilinda, lakini pia tunapaswa pia kuwaeleza wananchi namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kwa pamoja ili madhara yasiweze kujitokeza hapa. Na huu ndio uungwana. Viongozi, mnapoona jambo mnatujulisha ili tuchukue tahadhari kwenye maeneo, hasa kwa wananchi wangu. Kwa hiyo na mimi niendelee kutoa pole sana ndugu zangu kwa hili ambalo limejitokeza hapa. Tuchukue tahadhari kubwa kina mama, kule ambako mpo watoto mnajua wanavyocheza kila mahali, na nyinyi mko hapa. Kwa hiyo niwaombe tahadhari iwe kubwa na mpeane taarifa kwa hapa mlioko hapa ili mpate kujistiri kwenye maeneo mengine.
Na kama una ndugu yako eneo lingine, basi wanaonisikiliza kwa maeneo yote ya wilaya hii, chukueni tahadhari, mvua ni nyingi, kila leo mvua zinanyesha, lakini inaponyesha maji yanatiririka sana kwenye maeneo mbalimbali, kama ambavyo Katubuka tumefunga pale, watu wasiendelee kuwepo kwenye maeneo, kwa sababu ni tahadhari, kwa sababu ujue kwamba serikali imewekeza kwenye miundombinu ya barabara, maji yakipita yanaathiri barabara, miundombinu ya afya, maji yakipita yanaathiri mipango yetu kule, lakini miundombinu ya elimu. Ndio maana na wananchi tumeamua kuja kuambieni kuchukua tahadhari kubwa. Hili ni jambo la Mwenyezi Mungu amelileta, sio la mtu, na wala asiingie mtu akatengeneza maneno yake, la hasha. Ndio maana mimi mkuu wa wilaya niko pamoja na nyie. Mwenyekiti ameniambia, nimekuja mara moja kuja kujionea, na mimi huwa sipendi kusimuliwa, nataka nije mwenyewe nione ukweli wananchi wanaponiambia, na mimi nafika. Kwa hiyo ndugu zangu, poleni sana. Poleni na tuchukue tahadhari kubwa sana. Niko pamoja na nyie.